Sikubaliani na ripoti yenu kabisa kabisa. Nafikiri ndio itakuwa na halmashauri ya manispaa Mikindani namba 1 Tanzania nzima kwa kufanya vibaya. Yaani hii ndio halmashauri namba 1 Tanzania nzima kwa kufanya vibaya. Namba 1. Mimi nimezunguka maeneo mbali na nyinyi mnaniona kila siku. Yaani hii ndio namba 1. Yaani gharama zenu ni mbaya, hazikubaliki mahali popote pale. Yaani mlichokifanya hapa, yani sikutegemea kwenye manispaa kiwe kimekamilika, hakijafanyika. Yaani nyinyi mna advantage kubwa kuliko hata maeneo mengine. Nyinyi mna faida ya kuwa na kiwanda cha simenti karibu, ambapo gharama ya simenti kwenu, hata mkisema tu mngetumia mfumo tu wa CSR tu kwenda kununua ile simenti kwa bei ya chini kabisa, angeweza kuwauzia. Kama ni mchanga hapa upo kila mahali, kwa sababu ni eneo lenye mchanga. Yaani nyinyi mna faida ya karibu kila kitu, lakini gharama hizi hazipo. Hivyo wewe unaweza kumwambia mtu hii skeleton tu milioni 100 imekata na haijaisha. Yaani hii skeleton tu milioni 100 imeyeyuka. Wakati nimekwenda nimezunguka nchi hii, kuna maeneo wamemaliza mpaka wameezeka milioni 37. Kuezeka mpaka kuezeka kabla hawajafanya finishing nyingine. Nimekwenda Longido, mbali kabisa ndani kilomita 150, wamemaliza mabweni. Kule kuna shida ya maji, kuna shida ya kila kitu. Simenti kule bei inafika mpaka 22,000 kwa mfuko. Lakini kwa gharama ile ile ya milioni 80 wamemaliza bweni limekamilika. Maeneo hata mengi ambayo nimekwenda mabwalo wameezeka, wamefanya kila kitu. Lakini hapa skeleton milioni 100 imekatika. Bweni halina chochote pale, yani kazi iliyofanyika pale wala haikubaliki. Milioni 80 imeisha. Kwa hiyo mnataka bweni jingine lijenge bweni jingine. Kwamba ili bweni likamilike tunahitaji milioni 75.95. Maana milioni 76 ndio lile bweni liishe. Hapa panahitajika tena milioni 98. Hata kama serikali ina hela za kuchezea hatuwezi kufanya hivi. Yaani hatuwezi kufanya hivyo. Kwa manispaa ya Mikindani imefanya hovyo kabisa na kusimamisha mkuu wa shule kuanzia sasa hivi, na unaandika barua TAMISEMI, kwa nini sikuvue madaraka kwa kushindwa kusimamia uwajibikaji huu. Ndani ya siku 3 hiyo barua hiyo imeshafika ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa nini nisivue kabisa? Hapa nakusimamisha na unaniandikia barua kwa kushindwa kusimamia fedha za serikali. Afisa elimu sekondari, na wewe unaandika barua, kwa nini tusikuondoe kwenye nafasi hiyo kwa kushindwa kufanya kazi? Kwa sababu fedha tunawapa, tunapeleka fedha kwenye kila mradi. Kwenye kila mradi tunapeleka fedha ya usimamizi na ufuatiliaji. Kwa na wewe unaandika barua, mhandisi wa manispaa ndio mkandarasi. Ndio nasema atuletee na yeye taarifa yote hiyo. Yote utueleze huo uongo uliokuwa unausema hapo. Sijui ring beam, sijui vitu gani, sijui vimefanya nini. Na kwa nini gharama ya kwako iwe kubwa kuliko gharama yoyote Tanzania nzima ya ujenzi. Na nataka mniletee price list ya kila kitu mlichokinunua hapa kwenye ujenzi. Hiyo nataka. Na nataka commitment.
Lakini nadhani mpaka hapa tulipo tutajitahidi kuongeza hela kidogo mpaka kufika mwezi wa 4 mwishoni, nafikiri inaweza kuwa tumeongeza hela za kukamilisha bweni lile. Labda changamoto itakuwa ni kwenye hili bwalo, tunaweza tukashindwa hela kupata kwa wakati mfupi kuzijaziliza hapa.
Kipindi mradi unaendelea. Changamoto ya kwanza kwenye jengo la bwalo, mchoro elekezi kutokuwa na bimu la msingi, yani plinth beam, na vitako kwenye nguzo za wima, yani column base. Kutokana na asili ya udongo na ukubwa wa jengo na asili ya eneo la utekelezaji, iliamuliwa na wataalamu wa uhandisi kuwekwe bimu la msingi lenye nondo urefu wa mita 225 na nguzo zote ziwekewe vitako, yani base, kwenye nguzo zote 52 za jengo la msingi. Kuongezwa kina, pamoja na kuongezwa kina kwa msingi, Iliyogharimu jumla ya shilingi milioni 26,220,000 ili kunusuru uharibifu unaoweza kujitokeza na hatimaye kupata thamani halisi ya pesa. Changamoto nyingine ilikuwa ni katika mfumo wa malipo wa FAS. Mheshimiwa Naibu Waziri, fedha tumpokea tarehe 26 mwezi wa 6 2020, lakini ilikuwa haina kifungu rasmi cha matumizi. Tulifanya mchakato wa ujenzi baada ya kifungu cha matumizi kuwekwa mwezi Agosti 2020. Changamoto nyingine ambayo tulikutana nayo ni ya kiusalama. Mheshimiwa Naibu Waziri, jengo letu la bweni kwa mfano linajengwa na taasisi ya magereza Lilungu Mtwara. Kipindi cha changamoto ya usalama ya matukio yaliyotokea Kitaya, walishindwa kuleta wafanyakazi wao kwa maana ya mafundi na wafungwa. Kwa hivyo kipindi kirefu ilikuwa jengo halijaendelea kwa ujenzi kwa sababu hiyo. Changamoto nyingine ambayo tulikutana nayo Mheshimiwa Naibu Waziri ni mvua. Kulikuwa na kipindi cha mvua kubwa hasa miezi ya Januari, kiasi kwamba ujenzi ulisitishwa kwa muda kwa mujibu wa ushauri wa kitaalamu ili kuokoa saruji ambayo ingeweza kuharibika.